Kutokana na matukio ambayo yanatrendi kwa sasa hivi, tukaona sio mbaya tukamtafuta mchungaji maarufu, Mchungaji Mashimo, kupiga naye story kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yanatrendi kwenye social media sasa hivi. Mchungaji, heshima yako.
Marhaba, habari ya kwako?
Salama tu.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Karibu sana.
Sasa hivi kumekuwa na matukio mengi sana kwa viongozi wa dini. Kwanza nataka kujua wewe kwa mwaka 2023 jambo gani ambalo umeliota kwa mwaka huu?
Kuliota. Kuota kwangu mimi ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sijapata kuota, ila mimi naona maono. Mimi si mtu wa ndoto, mimi sio bwana ndoto. Mimi ni mtu wa maono.
Kuota kutokana na matukio mengi sasa hivi, ukamuota kiongozi fulani kamtokea, ukamuota kaota jua, ukaota nini? Je, ukutana na kitu kama hicho, malaika?
Hiyo ya kutokea. Ya kutokea kwangu.
Ni kweli kwamba wachungaji wengine wanaweza wakapata maono kwamba jua linaweza likamtokea ndani akaliona kabisa mambo ya malaika. Wewe unazungumzia vipi? Unafikiri hivyo vitu umeviona?
Labda twende kwenye pointi ya msingi, tusikwepekwepe. Hebu nyosha swali lako kama mwandishi wa habari. Najua hii ni TV kubwa sana na waandishi wa habari hawa ni nguli sana. Hebu twende sasa uliweke vizuri swali lako ili nikujibu vizuri.
Okay. Hivi karibuni Mfalme Zumaridi alifanywa mahojiano na akasema kwamba ali usiku wakati wamelala, kipindi akiwa anasoma, aliona jua chumbani kwake. Jua lilitokea, malaika akaenda mbinguni, akakutana na Wasukuma, nini, yani vitu kadhaa akaviona.
Na Wasukuma. Hautani Wasukuma mbinguni. Mbinguni hamna ukabila. Unajua Zumaridi ni dada yangu mimi. Mimi ni dada yangu. Ila kutokea najua kwenye ndoto mtu anaweza kaota unakimbizwa na gari, ni kweli. Mtu anaweza kaota kweli jua limekumulika, ni sawa. Lakini ila kwenda mbinguni, hili Zumaridi ndio maana nilimpigia simu mara kadhaa ili nizungumze naye. Wakipokea vijana wake wananikanseli na muda mwingine wananigombeza. Kwa hiyo naachana naye. Kwa hiyo nikwambie tu kweli, Biblia inasema hivi, hakuna mwenye mwili aliyekwenda mbinguni na akarudi. Na Zumaridi nimemuona si mara moja au mara mbili kwenye hiyo clip, anasema alienda mbinguni mara nyingi tu na akapokelewa na mtu mmoja aliyejitambulisha kwake kwamba ni Ibrahimu. Nimepata vizuri? Alafu nasikia tena akasema kwamba eti Mtume Paulo aliomba kumuoa. Nikwambie ukweli, kanisa la Tanzania limeshavamiwa. Sasa hivi kuna uvamizi wa kanisa la Tanzania. Na uvamizi huu kuna watu wanakuja wakijivisha vazi ya wana kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Kitendo cha Zumaridi kusema ameenda mbinguni alikataa. Nitakubali kama ataniambia Zumaridi kwamba alienda Gamboshi. Unajua sisi mimi ni Msukuma na Zumaridi ni Msukuma. Kule kwetu Bariadi kuna kijiji kinaitwa nini? Kinaitwa Gamboshi. Tuliwahi kusimuliwa na wazee wetu kwamba kule Gamboshi kule chini kuna magorofa marefu, kuna maisha ya ufahari kuliko hata nini? Kuliko hata Dubai. Sasa Zumaridi kusema kwamba amekwenda mbinguni na akaona vigorofa, asema gorofa, vigorofa virefu mbinguni vya vipo. Ukisoma Biblia kwa maelezo ya mbinguni kulivyo, mbinguni kumepambwa dhahabu, almasi, madini mbalimbali yenye rangi mbalimbali. Hakuna rangi moja. Hamna rangi moja. Sasa rangi moja mbinguni hakuna rangi moja. Kuna rangi zote zile za thamani. Nimepata vizuri kwa mujibu wa Biblia. Lakini dada yangu huyu muda mwingine ameamua kusema kwamba Mungu alimtokea kulingana na ushuhuda wa nabii mkuu Mheshimiwa Joe Devi. Mheshimiwa Joe Devi alihojiwa na kituo kimoja akazungumza unabii wake. Maelezo ni kwamba 2003 maelezo Kristo Yesu alimtokea. Nimepata vizuri? Sasa huyu naye ameamua kukopi ufunuo wa unabii wa nabii mkuu Yesu na aonekane wa kitu kimoja. Lakini huwezi ukamfananisha Zumaridi na nabii mkuu, ni different mbali sana. Nimepata vizuri? Kuna watu wanakopi. Kwa hiyo Zumaridi kwenda mbinguni, kama anaenda mbinguni, toka ameanza huduma ni miaka mingapi?
Kwa nini nakuwa kusema huo ushuhuda? Juzi kati tumeona mama yake alikuwa hapa mwaka jana akitoa ushuhuda. Kwa nini pia kuzungumzia hiyo hali ya ndoto hiyo? Kanisa la leo limevamiwa na mbwa mwitu wengi, na kwa kuwa nilitangaza kustaafu, kuacha kile cheo changu cha mchungaji wa mitume na manabii, sasa hivi ninarudi ili sasa kutoa elimu fasihi kwa Watanzania wote na kwa watumishi wote. Huu ni wakati wa kuwa wa kweli na wazi. Tuache Mungu aliyemo ndani mwetu afanye kazi ionekane, si maneno. Siku hizi tuna watumishi wa maneno maneno, vitendo hakuna. Kwa hiyo mwandishi wa habari, nikwambia tena, Zumaridi hakwenda mbinguni, alienda Gamboshi.
Umemtaja hapo Nabii Joe Devi. Kwa hiyo kwa upande wako unahisi kwamba nani yuko sahihi kati ya Zumaridi na Nabii Joe, au ni nani ambaye unahisi, yani unasema upande upi hapo?
Iko hivi, mimi nipo upande kwa wote, lakini nabii mkuu Mheshimiwa Daktari Joe Devi ambaye ni balozi wa amani alikuwa anahojiwa na kituo cha online television. Umepata vizuri? Akasema, akatoa ufunuo wake kwamba alitokewa na Kristo. Umepata vizuri? Sasa Zumaridi naye amekopi akaamua kuongeza vitu vingine ndani yake ili na yeye aonekane. Amefanyaje? Aonekane na yeye alimuona Mungu kwa namna yake na akaenda mbinguni akamwona Ibrahimu. Huyu ameenda mbinguni kwa namna gani? Zumaridi mbinguni amekwenda kwa namna gani? Kwa bajaji? Atuambie. Kwa kama ni ndege, ni ndege gani? Ndege za Tanzania, za Uganda, za Marekani, za Kiarabu? Alienda na nini? Na ungo, na fisi, na baskeli, na alienda na kipepeo. Afike hatua azungumze. Imani imeingia sehemu tofauti. Mimi tu nimwambia Zumaridi, kabla ya kuzungumza na vyombo vya habari, nilichukua simu nikawapigia, nikampigia namba yake simu, wakapigia wasaidizi wake. Kupigia wasaidizi wake nikaomba nipe namba ya Zumaridi, Mfalme Zumaridi kama anavyotambulika, lakini namba nanyimwa. Nimejitambulisha mimi ni mchungaji wa taifa, naomba kuzungumza na mtumishi wa Jehova Mfalme Zumaridi. Hawajanipa namba mpaka leo. Kama hawajanipa namba, basi majibu yake ndio haya sasa, yatamfikia kule kule. Narudia tena, nilipenda nizungumze naye kwa sababu hii yamkini katika ule ufunuo wake na ndoto yake kuna mambo ya kuimalizia. Basi anipe ufafanuzi ili mimi nisimame na watu wengine ambao wapo kinyume naye, niwasaidie kutafasiri au nimsaidie Zumaridi pia kumueleza mera au kumshauri. Kwa kweli ulisema hivi, basi njoo na pati hii ili watu waelewe. Hajapokea simu zangu. Kama amenidharau, amenipuuzia, shauri yao. Lakini kwambia hivi, hakuna mwanadamu mwenye mwili na nyama aliyekwenda mbinguni na karudi. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi anapozungumza mambo kama hayo, ni moja kwa moja amekusudia kuwadanganya na kuwapotosha wananchi.